Lakini eneo lingine muhimu, ushirika hauwezi kusimama peke yake, lazima ujikite kuangalia wadau wengine wenye malengo sawa na ushirika, washirikiane. Lakini jambo lingine muhimu ni kwamba ushirika, kwa sababu ni msingi wa maendeleo, uwe na lengo la kuwa na benki inayojiendesha kibiashara ili ujisimamia. Sasa leo hii tunapokuwa hapa kwenye tukio hili, mimi nadhani mrajisi ameongea, lakini na mimi niungane naye, ni mwenye furaha sana, ni furaha sana. Na ushirika kwa mambo matano machache ni kwani muhimu. Uchumi wa nchi yetu ukisimama ushirika vizuri, uchumi utasimama vizuri sana, kwa sababu ushirika unamgusa kila Mtanzania alipo mjini, kijijini na kule mbali zaidi. Lakini mimi ni mdau wa sekta ya fedha. Sekta ya fedha zinafanya hatua kubwa, lakini sio zote zimefika vijijini. Tuna imani kupitia ushirika tawafikia wengi zaidi kupata mikopo na mambo mengine. Lakini ushirika huu na kwa Tanzania yetu, kilimo ni moja ya sekta muhimu sana ambayo inaajiri wengi, imegusa wengi, lakini wakulima wadogo utawafikiaje? Tuna imani ushirika huu utatufikisha sana. Na wengi tumekuwa na maneno ya financial inclusion, na kila benki inaongelea financial inclusion, hata benki inayoongoza inasema financial inclusion. Lakini imani ushirika huu unaposema ujumuishi wa fedha, ushirika utafanya kazi kubwa kufikia hapo.
CRDB akakubali kuturn around, akaweka management Kilimanjaro. Kilimanjaro mwaka wa kwanza ikaenda, mwaka wa pili ikaanza ku make profit, picha ikaanza kuja. Nikawaambia wanaushirika tunaanzisha benki. It was a difficult process, lakini binafsi kwa sababu niliona zeal ya management ya Kilimanjaro Cooperative Bank, mwenyekiti na timu yake na watu waliokuwa around, nikasema kwamba hili jambo linawezekana. They only need a political support, nothing else. Mi sina hela. Now kidogo nikawa na kwenye majukwaa nasema lugha ngumu kuzifanya banks zijue kwamba we mean business, lakini moyoni nilikuwa najua mwenyewe nini hali ilivyokuwa, na mimi mwenyewe nilikuwa very worried. Tukaviagiza vyama vikuu vya ushirika vianze kununua hisa kutokana na mapato yake vyote, waanze kutangaza, waanze kufanya nini, na tukasema kwamba technically leo ukichukua NMB, nchi hii tukizungumzia benki kubwa tunazungumzia NMB, CRDB, si ndio jamani? These are the largest two commercial bank. In total sidhani kama wana wateja zaidi ya 10 to 12 million, na ukienda deep maybe 40 to 50% ni dormant. Active customers ni maybe 5-6 million ndio wana transact. Lakini ukienda ukafanya analysis ya hao active customers, halafu ukawa analyze ni asilimia ngapi wana mahusiano na vyama vya ushirika, unaweza ukakuta hata 50% ya small, ukiacha watumishi wa umma ambao ni kama laki ngapi sijui, lakini wengine wote ni smallholder farmers ambao wako related na cooperative union. Hawa ndio wateja walionao. Kwa hiyo benki hii leo inaanza na mtaji wa bilioni 52. Benki hii leo inaanza na head office Dodoma, branch Kilimanjaro, branch Tandahimba, branch itakuwepo Tabora, branch itakuwepo Dodoma, branch itakuwepo MTWARA, branch itakuwepo Kagera. Haya ni malengo niliyowapa mwanzoni mwa mwaka huu. By next year June lazima tuwe tumefika. And it's possible. You don't need capital investment kwenye baadhi ya maeneo. Tabora we gave you a place kwenye bodi, kwa sababu unajua shida iliyoko serikalini ni ku understand, ku take advantage of synergy.
Kwamba mimi bodi ya tumbaku nina ligorofa liko pale Tabora. Why not give cooperatives to turn that place to be a branch? Umewaondolea gharama ya kujenga tawi, litakachoenda kufanyiwa ni marekebisho ku meet standards za BOT. Nimepita juzi kwenye ziara, nilikuwa MTWARA, nimekuta tumekodisha jengo letu lile la bodi ya korosho, ofisi za watu, but we can do a branch there. Tuna jengo lile la TFC Ushirika Tower Dar es Salaam, nadhani na pale sio CRDB yupo pale, sio benki gani iko pale chini eh? CRDB, yes, we can have a branch there, very possible, kwa sababu priority yetu, what is the bottom line? Kwa sababu badala ya kuisubject benki yetu kuanza kujenga matawi maeneo ambayo tayari tuna matawi na clients are there. Nimemwandikia mkurugenzi wa bodi ya tumbaku, mkurugenzi wa bodi ya korosho, mkurugenzi wa bodi ya pamba, mkurugenzi wa bodi ya kahawa. Tungewahi mwaka huu kufungua kulaunch benki na ikawa na branch MTWARA. Hakuna mtu mnunuzi ambaye angepewa leseni ya kununua kahawa kama hana main account kwenye branch ya Cooperative Bank at MTWARA. Lakini ukiifanyia analysis, this bank itakuwa one of the largest bank. Kwa sababu very simple tu, kwa sababu kila mahali tuna SACCOS. Sawa jamani? Kila mahali tuna AMCOS. Kila mahali tuna union. Juzi wakati niko ziara Kaliwa, nimepita barabarani nimekuta jengo zuri limejengwa la chama kikuu cha ushirika cha Mirambo, nadhani kama sikosei, on your way to Kaliwa. Haya SACCOS, AMCOS, union offices zote hizi zinaweza zikageuka kuwa agents za benki hii. They make money, they do transactions. Sasa to me kama waziri, I'm very happy. Nakumbuka Chongolo akiwa katibu mkuu akanipigia simu siku hiyo, akaniambia, "Se, hebu nikuulize, hii ushirika ninunue hisa?" Nikaambia nunua. Sasa mimi hakujua ni mkakati strategic kwamba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amenunua na yeye hisa. Mimi ndio ilikuwa ajenda yangu. Nikaambia mzee, you never regret, we nunua tu. Umi tunakaa naye pale kwenye viti, mimi niko mbele yake, yeye nyuma. Akaja, kaka Bashe, eti benki ya ushirika vipi, ninunue hisa? Nikaambia nunua haraka sana, usiache kununua, nunua haraka sana, kwa sababu we need to build a confidence to the market kwamba who are the investors, ni kina nani wamewekeza, kina nani wapo. Nataka tu niseme this is a huge step. It is true. Na mara zote imekuwa nikienda kwenye kamati za bunge, mzee Kimei anajua, nilikuwa nikiwa nahojiwa hivi, na bahati mbaya ukienda kwenye kamati unakutana na watu kama mzee Kimei ambao kwanza wanaijua biashara ya hela, ni private sector mind. Kwa hiyo siku zote naweza kupresent masuala ya umwagiliaji, lakini najua swali la kuulizwa benki ya ushirika litakuja. Na mimi jibu langu lilikuwa rahisi kwamba tunataka tuwe na strong cooperative bank as a negotiating tool to the commercial market, to the commercial banks. Sisi tutakuwa na deposits. Hebu imagine mnada wa kwanza wa Tandahimba wa juzi wa korosho iliyofika shilingi 4,000 na kitu, tumeuza tani 3,000 na kidogo, si ndio? 3,000 zaidi ya bilioni 10 na kitu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.